Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba tokea siku ya jana, moja kati ya taarifa ambazo zimemeke headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii taarifa ya binti ambaye alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na msanii wa comedy Tanzania anayekwenda kwa jina la DULVANY. Sasa binti huyu bwana amefanya interview katika baadhi ya media, na pia vile vile ni kwamba binti alipata umaarufu baada ya kuachana na DULVANY, akaanza kufanya media tour akiwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo alikuwa anazipitia kipindi ambacho yupo katika mahusiano na DULVANY. So mambo ambayo alikuwa anayazungumza huyu binti bwana mengi sana alikuwa na make headline, na mwisho wa siku watu wakaanza kumfuatilia kiasi kwamba akiruka live anapata watu ambao wanatazama live zake takriban 1000 na kuendelea. Kwa hiyo ni moja kati ya popularity au umaarufu ambao binti ameupata kwa haraka haraka baada ya kuvujisha hizo story kuhusiana na mambo ya ndani kabisa ambayo yalikuwa yanahusu mahusiano yake yeye na DULVANY. Hususan baada ya kuachana, na sababu ambayo ilipelekea hawa wawili kuachana bwana ilifahamika kwamba kuna michongo ambayo wazazi, familia hawakupendezwa nayo. Kwa hivyo basi ikabidi hawa wawili DULVANY na huyu mpenzi wake watengane. Lakini baada ya kutengana bwana, ndo hivyo sasa binti sasa hivi amekuwa na huu umaarufu, lakini umaarufu wenyewe bwana ni kama vile unataka kuja kumletea madhara, kwani baadhi ya vitu ambavyo tumeviona huko mtandaoni ni kwamba hivi karibuni bwana binti amepata nafasi ya kwenda kupromoti duka la jinsi za wanawake, ambapo mavazi ambayo alikuwa amevaa binti huyu bwana ni mavazi ya nusu uchi, tunaweza kusema hivyo, kwani binti alikuwa amevaa alikuwa ameanza tangazo hilo limeanza akiwa yuko amevaa nguo ya ndani tu, yani chupi, na baadaye akaonyesha makalio, jambo ambalo wadau hawajapendezwa nalo na kumuonea huruma, kwani kwa namna moja au nyingine inaonyesha kwamba binti anaanza kuharibu status yake mapema kabisa. Baada ya tangazo hilo kupostiwa bwana, ni kwamba wadau mbalimbali wa dada wengine ambao wameguswa na hili jambo wamekuja kutoa maoni yao. Nifa naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuweka maoni kuhusiana na hiki kitu ambacho amekishuhudia huko mtandaoni kuhusiana na huyu binti, ambapo Nifa yeye ameandika kwamba huyu ni mtoto mdogo bado, umaarufu unamfanya azuzuke, hajazoea haya mambo, nyie mliomshuti mnamdanganya danganya aone kwamba anafanya vitu sahihi na atapata umaarufu zaidi, lakini kwa gharama zipi? Lakini sio sawa kabisa. Mbona hamjawashuti wakina Judy? Judy si modo wenu? Can't you guys see this girl is young? Jamani, aache, acha nikanywe uji mimi. Ameandika hivyo Nifa. Sasa baada ya comment ya Nifa kwenda viral huko mtandaoni bwana, ni kwamba moja kwa moja ikatokea tena comment ya bidada mwingine ambaye naye pia ni mtengeneza maudhui mitandaoni, anafahamika kwa jina la Mary Kay, ambapo huyu Mary Kay naye pia amekuja kuzungumza la kwake. Kwa upande wake yeye naye amekuja kuweka maoni kuhusiana na hiki ambacho amekiona. Yeye bwana pia ameandika hapa kwamba mimi nimemsikia akiongea na kiongozi wa media mojawapo ambayo sitoitaja, ni mdogo sana, na pia vile vile anaonekana anatamani sana umaarufu kwa sababu anatamani kuingia kwenye game, watu watakachomwambia yeye anakubali, anafanya. Hii sio sawa jamani. Mary Kay akaendelea kusema kwamba mnamharibia huyu bidada wa watu. Watu wataanza kumdharau na kumuona mjinga, lakini sio akili yake, ni akili ya watu ambao wanataka kufanya naye kazi. Acheni kumtumia kwa faida zenu. Mbona mnaweza create kitu kingine tu ambacho ni kizuri na kikaenda, lakini kwa nini mnamtumia vibaya? Kwa sababu ajui afanye nini, au sio? Sio sawa kabisa. Huyo ni Mary Kay amekuja naye pia kuweka maoni hayo. Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba wiki iliyopita bwana, moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend zaidi huko mitandaoni bwana ni story hii ya huyu binti ambaye alikuwa ni girlfriend wa DULVANY. Bwana, binti ambaye alikuwa ni girlfriend wa DULVANY bwana alimake headline, na hii ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna rumors nyingi, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano kati yake yeye na mpenzi wake huyo DULVANY mwenyewe.
Bwana, kila mtu alikuwa anazungumzia kwamba sababu ambayo ilifanya DULVANY akaachana na huyu binti ni nini, na habari ambazo zilikuwa zinazungumzwa chini ya carpet ni kwamba binti bwana alikuwa hapati matunzo, alikuwa akiumwa anarudi nyumbani kwenda kuchukua, anarudi nyumbani kwenda kuugulia nyumbani. Lakini pia vile vile gari ambayo tuliiona imepostiwa kwamba DULVANY amemnunulia ile gari bwana, ni kwamba hakuinunua, gari ilirudi showroom baada tu ile tukio. Binti mwenyewe alifunguka akasema kwamba gari ile bwana hajawahi kuipanda, hajawahi kuiona, wala funguo yake haijui, kadi yenyewe hajaiona. Gari ilirudi showroom na wenyewe hapo akarudi nyumbani na wakaendelea na maisha yao. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kiliibuka kuhusiana na kuachana kwa DULVANY na mpenzi wake huyu ni kwamba kulikuwa kuna hii taarifa ya kudaiwa kwamba DULVANY bwana kuna kipindi alikuwa amefulia hata unga haukuwepo nyumbani, kwa hivyo basi ikabidi binti awe anarudi nyumbani kwenda kuchota unga kwa ajili ya kwenda kupika ale na DULVANY. Hiyo pia ni moja kati ya story ambazo zilizungumzwa. Na stori zote hizi bwana zilikuwa kama rumors, lakini binti mwenyewe baada ya kutengana na DULVANY aliamua kufanya media tour. Alizunguka katika media mbalimbali kwa ajili ya kufanya interview, na mwisho wa siku bwana, katika hizo interview ndipo ambapo binti akaamua kufunguka hayo yote kwamba ni kweli, kuanzia swala la gari, issue yeye kuumwa anarudishwa nyumbani, lakini pia vile vile kuishiwa mpaka kwenda kuchota unga nyumbani. Kwa hiyo katika hizo interview binti aliamua aweke kila kitu bayana, na baada ya hapo bwana, ilikuwa ni moja kati ya story ambayo ilizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba binti mwenyewe pia baada ya kuachana na DULVANY, kila mtu akawa anamzungumzia binti baada ya kuona kwamba anafanya ma interview kila sehemu, watu wakawa wanamshauri kwamba binti kama angekuwa anafanya biashara basi biashara yake ingeenda, kama ingekuwa katika zile interview angekuwa na promote na biashara au bidhaa ambazo anameamua kuziuza, basi angekuwa amefanya moja kati ya vitu ambavyo ni very genius. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda kufanya interview bila kuwa na biashara yoyote, bila kuwa na mchongo wowote ule, ilikuwa ni kama vile anapoteza muda, anajichafulia brand na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya hayo yote kutrendi bwana, ni kwamba binti akawa amekaa kimya kidogo, hususan ukiangalia hapa hivi juzi hapa ni kwamba habari ambayo ilikuwa ina trend baada ya binti huyu kuachana na DULVANY, habari nyingine ambayo ilikuwa ina trend ni issue ya Wema Sepetu kujifungua, moja kati ya story ambazo zimemake headline kupitiliza huko mtandaoni. Maana bwana Wema kujifungua bwana sio jambo dogo, ni jambo la kitaifa limechukuliwa hivyo, kwani Wema alikuwa na struggle kwa muda mrefu kutafuta mtoto. Sasa alivyokuja kupata mtoto bwana, watu wameshow love kwa mtoto huyo to the maximum, kuonyesha kwamba ni moja kati ya kitu ambacho Wema alikuwa ndo kiu, shauku ya moyo wake. Kwa hiyo alivyokuja kupata mtoto, kila mtu akaamua kumpongeza Wema. Kwa hiyo Wema ndo akawa na trend sasa baada ya ile issue ya DULVANY. Bwana, sasa jambo la ajabu zaidi ni kwamba jioni ya leo mpenzi huyo au ex wa DULVANY amerudi tena kwenye vichwa vya habari katika page mbalimbali mitandaoni kutokana na tukio ambalo amelifanya. Binti alielezea kwamba familia yake ilikuwa imemkataa DULVANY kwa sababu hakufuata utaratibu. Bwana hakufuata utaratibu na nyumbani kwao binti hawataki mchezo, hivyo basi ni binti ambaye kwao anajiweza, kwa hiyo bwana wakamwamuru arudi nyumbani. Lakini ukiachana hayo yote, tangazo ambalo amelifanya huyo binti limekuja kuwaacha watu wengi sana mdomo wazi, ukizingatia kwamba ni binti ambaye anadai kwamba familia yake ni familia ya maadili. Wanafuatilia mienendo ya binti yao na ndio maana hawakupendezwa na kitendo cha yeye kwenda kuhamia kwa DULVANY from nowhere. Sasa hili tangazo bwana ni tangazo la suruali kutoka katika moja kati ya maduka maarufu kabisa jijini Dar es Salaam, ambapo binti huyu bwana amelipwa kuwa kama modo katika promotion ya suruali hizo. Sasa kupata dili la kupromoti bidhaa sio tatizo. Tatizo ni kwamba mahadhi au jinsi ambavyo binti alivyokuwa portrayed katika tangazo hili ndio kitu ambacho kimekuja kuibua mjadala mzito huko mtandaoni. Kwa mujibu wa video ambayo tumeiona ni kwamba video hii bwana inamuonyesha binti akiwa ameshika suruali nyekundu Na duka linafahamika kwamba ni duka la suruali za jeans. Sasa alikuwa ameshika jeans nyekundu, lakini sasa wakati ameshika jeans ile, binti alikuwa amevaa nguo yake ya ndani tu, yani alikuwa na chupi tu peke yake, ndo akawa ameshika hiyo suruali kisha akaanza kuivaa pale pale mbele ya kamera. Na wakati anaivaa bwana, akaonyesha mpaka maumbile yake, akawa amegeuka, watu wakawa wanamuona amevaa chupi, lakini pia kalio zote ziko nje na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo limewashtua watu wengi sana huko mitandaoni. Watu wengi sana hawakutegemea kukiona kitu kama hiki kutoka kwa binti huyu, na watu wengi sana wamekuwa surprised kuona hilo jambo ghafla mno mara tu baada ya kuachana na DULVANY. Peji mbalimbali bwana zimekuja ku comment au zimepost na kuweka ujumbe mbalimbali. Kwa mfano hapa bwana, kuna peji wamekuja wameandika kwamba aibu, hii ndio Dar es Salaam bwana, aibu utaona wewe. Kuna peji hapo amekuja kuandika hivyo kwamba aibu utaona wewe. Sasa kutokana na hicho ambacho kimepostiwa bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Hawajapendezwa wengine kuona kwamba huyu binti kama vile amejanjaluka haraka mno, ameanza kupostiwa videos ambazo zinaonyesha maumbile yake, amevua nguo, ameposti akiwa yuko nusu tupu. Tangazo gani namna hii bwana? Wadau wamekuja juu kweli kweli huko kwenye comment section. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana, ndugu zangu mlizani kwamba mtanikimbia Facebook kama Nana Dolls bwana ni mmoja kati ya wadada ambao wanapataga sana haya maubalozi, na yeye pia amekuja hapa ameshangaa kweli kweli, alafu akasema kwamba bwana, nilisemaga jambo ndugu zangu, mkaniani follow, bwana, mkavunja mpaka undugu. Umeona bwana, ni kwamba Nana Dolls anadai kwamba kuna kitu alisema watu wakamchukia. Sasa mambo ndo hayo. MC Garabi anasema bwana, soundtrack kali. Ngosha anasema bwana, hata kameramani wake pia vile vile hawezi kukubali kwa mtu wake. Ameandika hivyo kisha kaka emoji ya kucheka, akiwa anamaanisha kwamba hata kama kameramani ndo angekuwa mpenzi wake aje ashutiwe hivyo angekataa. Sasa huyu binti imekuwaje amekubali kushutiwa hivyo? Ni kiasi gani cha fedha amelipwa kiasi kwamba amekubali kushutiwa namna hiyo makalio nje? Na ni binti ambaye wala huwezi ukadhania kwamba anaweza kashuti video namna hiyo. So ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana, lakini na wewe pia hebu tuwekee maoni yako kwenye comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.